Tu ambayo ilikatwa kwenye mshahara wa mtumishi na kuwasilishwa kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii. Kwa hiyo mifuko ya hifadhi ya jamii itafanya sasa marejesho ya ile 5%, na marejesho haya hayatahusisha michango ambayo ilikuwa inawasilishwa na mwajiri. Kwa hiyo hapo naomba niiweke vizuri ili kusiwe na maswali na hoja nyingi ambazo labda pengine watu watakuwa hawajasikia. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameridhia kuwa watumishi walioondolewa kazini kwa sababu ya kugushi vyeti warudishiwe michango yao tu ambayo walichangia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, ambao kwa PSSF ni 5% na kwa NSSF ni 10% ya mshahara wa mhusika, na haitahusisha malipo mengine yoyote ya ziada. Ndugu wanahabari, marejesho ya michango kwa watumishi hao yataanza kufanyika kuanzia tarehe 1 Novemba 2022, na tungependa kwa kweli jambo hili likamilike ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ili kuwezesha malipo hayo kufanyika, mtumishi husika atatakiwa kwenda kwa aliyekuwa mwajiri. Naomba wasiamkie kwenye tarehe 1 wakaamkia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Taratibu ni zile zile. Anatakiwa aende kwa aliyekuwa mwajiri wake akiwa na nyaraka zifuatazo: awe na picha mbili, passport size, awe na nakala za kibenki, yani kwenye akaunti iliyo hai. Malipo haya hayatolewi pesa taslimu, yatafanyika kwenye benki. Kwa hiyo lazima mtumishi husika aonyeshe taarifa zake za kibenki, lakini pia atatakiwa awe na kitambulisho. Na kitambulisho hapa inaweza ikawa ni kitambulisho cha taifa, inaweza ikawa ni kitambulisho cha mpiga kura, inaweza ikawa ni leseni ya udereva. Ili mradi atatakiwa kujaza na kusaini ile hati ya ridhaa kwa aliyekuwa mwajiri wake. Na waajiri watawajibika sasa kuwasilisha kwenye mifuko. Kwa hiyo nyaraka hizi hakutakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja ya watumishi na mifuko. Watumishi wataishia kwa waliokuwa waajiri wao, alafu waajiri sasa wataleta zile nyaraka kwenye mifuko. Kwa hiyo waajiri watawajibika kuwasilisha kwenye mifuko hati za ridhaa pamoja na nyaraka nyingine zinazohusiana na ulipaji wa mafao kwa kuzingatia taratibu na miongozo ya mifuko husika. Hii kazi waajiri wamekuwa wanaifanya muda wote, wanafahamu ili mtumishi aweze kulipa mafao, kama ni mfuko wa PSSF ni nyaraka zipi zinatakiwa kujazwa, kama ni NSSF ni nyaraka zipi zinatakiwa kujaza. Kwa hiyo nyaraka ni zile zile za kawaida, waajiri watawajazia na wataziwasilisha kwenye mifuko. Baada ya kubainika kuwa na vyeti vya kugushi, wakamilishe taratibu zilizoainishwa ili kuiwezesha mifuko kukamilisha taratibu za kuwarejeshea michango yao tu. Pia naomba nitoe rai kwa waajiri kuhakikisha kwamba wanawapa ushirikiano watumishi husika kwa kukamilisha na kuwasilisha mara moja nyaraka zinazotakiwa na mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo hapa naomba niwasihi sana waajiri, maana wakati mwingine unaweza kukuta sasa mtu anatengeneza tu karasimu na hivi anajua kwamba nikijaza nyaraka unapata kitu, wakatengeneza tengeneza tu ka mazingira kwamba njoo nini, ili mtu anatafuta kukatiwa. Jamani, hii ni taratibu za kawaida, ni jukumu la mwajiri mfanyakazi anapokuwa anastahili kupata mafao yake kujaza. Kwa hiyo hakuna kazi ya ziada inayohitaji malipo ya ziada kumjazia mtumishi nyaraka zake. Naomba tuwape ushirikiano unaotakiwa na msikae na nyaraka za watumishi. Wakijaza wasilisheni mara moja kwenye mifuko ili tuweze kukamilisha maelekezo na ridhaa ambayo ametoa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo kimsingi, Wizara, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, lakini pia na Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, tungependa kwa kweli kuona kwamba maelekezo ambayo yametolewa na mamlaka Mheshimiwa Rais yanafanyika ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo watumishi waende kwa waajiri wao na waajiri watoe ushirikiano, ili tunaamini kwamba wakitoa ushirikiano haitapita miezi miwili zoezi hili tutakuwa tumewamaliza watumishi wote wamepata mafao yao. Kwa hiyo niwashukuru tena ndugu zangu wanahabari kwa kuitikia wito na kufika hapa.
Na tunaomba habari hii muipeleke, lakini pia kabla tujamaliza kabisa, kwa sababu tunaye Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, ningependa nikukaribishe Mheshimiwa Jenista. Bila shaka utakuwa na jambo la kuzungumza. Nimewagusa waajiri wako, lakini na hawa watumishi walikuwa ni watumishi wako. Kwa hiyo naomba nikukaribishe na wewe kama una neno basi lolote uweze kusema kabla hatujahitimisha kikao chetu. Asanteni sana, na Mheshimiwa Waziri karibu sana.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, mwenye dhamana ya masuala ya kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu, pamoja na management nzima kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu Kazi. Na kama unavyoona Mheshimiwa Waziri, limeambatana na Kaimu Katibu Mkuu kutoka Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Tunakuja kuungana pamoja na wewe, lakini tunakuja kuungana na jambo hili ambalo ni maamuzi mazito ambayo yamefanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika jambo hili ambalo limesumbua kwa muda mrefu. Sasa upande wetu kwenye Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, tutakuwa na maneno machache yafuatayo ya kusema katika jambo hili. Mheshimiwa Waziri, jambo la kwanza tukushukuru kutukaribisha, lakini tukushukuru kwa ushirikiano ambao tumekuwa nao katika kushughulikia jambo hili. Kwa hiyo tunakushukuru sana wewe na timu yako. Lakini naungana na wewe kwa niaba ya watumishi hao ambao walikuwa ni watumishi wangu kwenye Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ameonyesha moyo, ameonyesha utashi na amefanya maamuzi yaliyobeba huruma ya hali ya juu kwa watumishi hao. Vinginevyo angeamua kufuata sheria zinazosimamia swala zima la management ya utumishi wa umma, nadhani angeweza kufanya maamuzi mengine. Lakini kwa kweli tunamshukuru sana. Ninaamini na watumishi wote ambao wako katika zoezi hili watamshukuru sana rais wetu. Lakini naungana na wewe Mheshimiwa Waziri pia kushukuru sana vyama vya wafanyakazi kupitia shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini, yani TUCTA, lakini na vyama kimoja kimoja. Hata sisi pale ofisini wamekuwa wakija sana kuwasilisha kilio hiki cha wafanyakazi, lakini na wafanyakazi wenyewe, Mheshimiwa Waziri, nafahamu tulikuwa tunabadilishana taarifa, wametuandikia sana, wamemwandikia sana Mheshimiwa Rais kumuomba aone na afikirie jambo hili linakwendaje. Kwa hiyo tuwashukuru vyama vya wafanyakazi, tushukuru TUCTA kwa ushirikiano huu wote, na leo Mheshimiwa Rais analifikisha jambo hili katika hatua hii ambayo Mheshimiwa Waziri umeiwasilisha hapa mbele. Kwa hiyo niseme tu upande wetu tunaunga mkono jambo hili na tuko tayari kuhakikisha tunasaidiana linatekelezeka kama ulivyosema kwa muda mfupi, lakini kwa mafanikio makubwa. Sasa ili kuhakikisha zoezi hili linatekelezeka vizuri, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora inawaagiza waajiri wote ambao wanasimamia mamlaka za serikali za mitaa, wanasimamia mamlaka za serikali kuu, wanasimamia taasisi za umma zote nchini, wanasimamia wakala mbalimbali za serikali hapa nchini, kama waajiri kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tunaomba tuwaagize, na agizo hili ninalolitoa hapa ni lazima, kwa sababu Mheshimiwa Rais akishatoa mwongozo wa jambo, utekelezaji katika jambo hilo sio hiari tena. Kwa hiyo waajiri wote wanalazimika kuwajibika kama ulivyosema Mheshimiwa Waziri katika kutoa ushirikiano kwa watumishi hawa ambao watahusika na zoezi hili.
Watakapokuwa wamekwenda huko kwenye ofisi zao kwa ajili ya kupata kuwasilisha hizo nyaraka ambazo Mheshimiwa Waziri umezisema hapa. Kwa hiyo waajiri wanalazimika kuwajibika ipasavyo kwenye jambo hili. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Waziri, ili jambo hili liweze kwenda vizuri, tunawaagiza, ninaomba nitumie fursa hii kama waziri mwenye dhamana ya waajiri wote ndani ya sekta ya umma, wahakikishe wanaandaa madawati ya msaada katika kila ofisi. Kuwe na dawati la msaada, yani help desk, ili kufanikisha kwa urahisi zoezi hili. Hatutaraji watumishi watakapofika, hawa wanaohusika na hili zoezi watakapofika kwenye ofisi hizo za serikali, hawajui nani wamuone nani, waanzie wapi. Wakifika kwenye ofisi hizo, waajiri wote ninaomba mnielewe, kuwe na dawati maalumu la msaada ambalo litatoa msaada wa haraka, kama ni kutoa maelezo, ufafanuzi ama kusaidia mapokezi ya nyaraka hizo. Nimesema maeneo hayo yote ya waajiri ni lazima yajiandae, ikiwa ni pamoja na kusaidia ule ujazaji wa mkataba wa makubaliano ambao Mheshimiwa Waziri umeusema hapa vizuri. Lakini eneo jingine ninawaagiza waajiri wote kuhakikisha wanazingatia misingi ya utawala bora, ikiwa ni pamoja na kuepuka vitendo vya rushwa wakati wa zoezi hili. Ndugu zangu wanahabari, Mheshimiwa Rais ameshatoa huu mwongozo, ameshatoa maamuzi. Maamuzi haya tayari kwa wale watumishi ambao ni wahusika wa zoezi hili, ile tayari ni haki yao. Akishatoa maelekezo haya Mheshimiwa Rais, wale kwao watumishi hao kwao hiyo ni haki. Kwa hiyo haki yao wanatakiwa kuipata bila bugudha yoyote, bila mianya yoyote ya rushwa. Tunaamini waajiri watalifanya zoezi hili kwa umakini, ufanisi, weledi na uadilifu kwa kuzingatia maadili ya utumishi wa umma nchini. Hatutaraji zoezi hili likageuka kuwa mradi kwa baadhi ya madawati yanayohusika katika kuwasaidia hawa watumishi na hasa kuingiza vitendo vya rushwa. Mheshimiwa Waziri, nadhani hapa niwaagize wenzetu wa TAKUKURU kuanzia sasa wahakikishe wanatumia kila mbinu mkakati kuzuia kitendo chochote, kiashiria chochote cha rushwa katika kufanikisha azma hii ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa kwa watumishi hawa ambao wana sifa na vigezo vya kulipwa mafao haya kwenye mifuko, lakini kwa utaratibu ambao Mheshimiwa Waziri umeuweka bayana hapa. Lakini eneo jingine ni wasihi sana watumishi wote wanaohusika na hili zoezi kuwa waaminifu, kwa sababu tusipokuwa waaminifu tunaweza kulichelewesha zoezi bila sababu. Kwa hiyo tuwaombe watumishi wote wawe waaminifu. Mheshimiwa Waziri, sisi tunafahamu waajiri ndio waliosimamia zoezi la kuwaondoa kazini. Kwa hiyo wanazo kwenye zoezi hili kwa 100%. Lakini niseme tu ndugu zangu waandishi wa habari, serikali hii inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita, imedhamiria sasa kuhakikisha kwamba jambo hili halijitokezi tena na halijirudii kwenye serikali yetu. Limetuchukua muda mrefu, limekuwa na matokeo ya namna mchanganyiko. Kwa hiyo sisi ndani ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora tunaendelea kuweka mifumo na miundombinu ya kuhakikisha kwamba vyeti vya taaluma na elimu kwa watumishi wapya, watumishi wanaorudi kwenye ajira kwa sababu mbalimbali ikiwemo likizo bila malipo, wale walioomba likizo bila malipo, wanaorudi kwenye payroll ya serikali ambao walikuwa kwenye mikataba nje ya mfumo wa serikali, Waliohamishwa na kuwazimwa, vyeti hivyo vitakuwa vinahakikiwa na mamlaka husika kabla ya kuingizwa na kuidhinishwa kwenye orodha ya malipo ya mishahara ambayo sasa ni ya kielektroniki na imewekea mifumo na miundombinu ya kiusalama ya kutosha. Lakini eneo jingine ambalo sasa tunafanyia kazi kuhakikisha jambo hili halijirudii, tumekwisha kufikia hatua ya juu ya uunganishaji na uoanishaji wa mifumo ya kimkakati ya taarifa mbalimbali za wananchi nchini, ikiwemo mfumo wetu mkuu wa taarifa za watumishi na mishahara ambao kila mwezi tuna audit, tunaupekua, tunautathmini na kuona hali halisi ya mwenendo mzima wa taarifa za watumishi na taarifa za mishahara yao. Lakini mifumo hiyo sasa, mfumo huo unasomana na mfumo wa NIDA, unasomana na mfumo wa RITA, unasomana na mfumo wa NACTE, unasomana na mfumo wa TRA. Hatua hii inatuwezesha kuongeza usahihi wa taarifa za watumishi wote wa umma nchini, lakini vile vile kudhibiti watumishi hewa, lakini inatusaidia sana kwa sasa kuondoa udanganyifu wa taarifa mbalimbali zinazomhusu mtumishi mmoja mmoja, lakini na kubadilishana uhakika na uhakiki wa nyaraka za mtumishi na taasisi mbalimbali za umma. Mheshimiwa Waziri, unajua ikiwemo mifuko yako ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo uoanishaji wa hizi taarifa kama eneo muhimu la udhibiti wa jambo hili la vyeti feki na watumishi hewa kutokea, sasa hivi linatupelekea ndani ya serikali kufanya mtumishi wa umma kutambulika kwa njia tano. Ya kwanza ni jina lake mwenyewe, ya pili ni cheki namba yake alionayo, ya tatu ni picha zake, ya nne alama za vidole, ya tano ni ile namba ya NIDA ambayo anayo. Kwa hiyo ukiangalia sasa zoezi hili linaloendelea ndani ya management ya utumishi wa umma na utawala bora kwenye wizara yetu, kwa kweli huko mbele litatusaidia sana kuto kuwaingiza ndani ya mfumo wa ajira na payroll ya serikali watumishi ambao hawastahiki kuwa watumishi wa umma. Lakini tunaendelea na zoezi jingine muhimu sana la kutoa elimu, kuwaelimisha watumishi na jamii kuachana na tabia na utamaduni wa kutumia vyeti vya kughushi. Nadhani hiyo iwe ni tabia. Kwa hiyo pamoja na jitihada hizi za kudhibiti kutumika kwa vyeti vya kughushi, nichukue pia fursa hii kuwasisitiza waajiri wote kuwa makini wakati wa kutoa ajira wanapopata vibali vya kuajiri na kuhakikisha taasisi zote zinazohusika na swala zima la ajira nchini kuwa makini sana katika jambo hili na kutokurudia hayo makosa ambayo nimesema, na kuendelea ku clean data kila mwezi katika mifumo tulionayo. Mheshimiwa Waziri, tunaungana na wewe. Tunaungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jambo hili kubwa kwenye taifa letu kwa siku hii ya leo. Tunawatakia kila la heri watumishi wote ambao watahusika na zoezi hili waweze kufanikisha mambo yao kwa usalama, na watendaji wote watakaohusika katika kusimamia jambo hili, tunaomba kwa kweli Mwenyezi Mungu amjalie kila mmoja wetu hekima na busara ya hali ya juu. Zoezi hili kama ulivyosema liishe kwa wakati, lifanikiwe kwa viwango vikubwa, na hiyo itakuwa ni faraja ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi, tunawashukuru sana kwa kuja kwenu na tunawashukuru sana kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, tunaomba taarifa hii iwafikie Watanzania wote. Asanteni sana. Kama mawili.
Jamani, tu maswali machache.
Asante.
Jitambulishe na media unatoka.
Naitwa Anastasia Anyimike, natokea gazeti la Habari Leo. Nilikuwa na maswali mawili tu madogo. Nilikuwa nataka kujua tathmini ya awali mifuko itatumia kiasi gani kuwafidia hawa watu 14,516. Lakini la pili, utaratibu kwa ambao wamefariki ukoje?
Okay. Swali jingine? Karibu.
Naitwa Deus Magale kutoka Tanzania Daima na Magale Blog. Unasema waziri, katika ajira sasa itatumia mfumo wa NIDA, lakini sasa tunashuhudia Watanzania wanajua sana kwa kutumia simu hizi. Naambiwa sijui mwanao ameugua huku, tuma hii, tuma kwa namba hii, na wale wote walisajili kwa namba za NIDA. Sasa sijui imejipangaje, mtakuwa na mwarobaini gani waajiri ambao watakuwa na kasoro za kuchomeka watu wao?
Tuchukue swali la mwisho kama hamna tu. Kama Mheshimiwa, nadhani ni hayo mawili.
Labda nianze hili la NIDA hii. Nakushukuru sana ndugu mwandishi. Ni kweli bado kuna tabia na mienendo isiyofaa ya utapeli kwenye mitandao, lakini tunazo sheria nyingi. Cyber crime tunayo ndani ya nchi, lakini tuna sera ya mawasiliano nchini na tuna sheria ambazo zimewekwa. Kwa hiyo hizo zitaendelea kufanya kazi, lakini kwetu sisi mifumo tuliyoiweka maeneo haya yote matano, kwa kweli tutakuwa tumemkamata tu. Lakini hii ya swala la udanganyifu kwenye mitandao, ziko sheria na ninaamini kabisa hatua zinachukuliwa kila siku kwa hao wote wanaokamatwa wakifanya huo udanganyifu kwenye maeneo haya ya mitandao. Oh, sorry.
Asante, nashukuru kwa swali ambalo dada yangu Anastasia ameuliza. Kiasi cha fedha ambacho kitatumika kuwalipa watumishi hawa ambao waliondolewa kazini kutokana na kugushi vyeti, jumla ya shilingi bilioni 46 na milioni 809 zitatumika katika mifuko yote miwili, NSSF na PSSF. Lakini pia ameuliza kwamba kama muhusika ameshafariki, sasa utaratibu upo kama ambao ni utaratibu wa kawaida wa kuwalipa warithi kulingana na mirathi ambavyo taratibu zile za mirathi nadhani wote mnafahamu kwamba mtu anapofariki kunakuwa na wale wategemezi wake na kunakuwa na mtu anayesimamia mirathi ambayo inakuwa inaonyesha kwamba sasa malipo hayo yaende kwa nani. Kwa hiyo hata wale ambao bahati mbaya wameshatangulia mbele za haki, stahiki zao zitaenda kwa wale ambao ni warithi wa wahusika. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba zoezi hili kama alivyosema Mheshimiwa Jenista litafanyika vizuri, lakini na mimi niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa huruma yake. Maanake hii isije ikachukuliwa sasa kwamba ndio misingi mtu kwamba anafanya jambo ambalo ni kinyume na utaratibu. Bahati huwa haiji mara mbili. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, jambo hili ameona alimalize kwa kutumia hiyo ridhaa yake kama huruma tu kwa hawa watu, lakini kimsingi kwa mujibu wa taratibu zetu ambavyo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Utumishi amezieleza vizuri, hawakupaswa kulipwa hata hiki kitu ambacho wanalipwa. Kwa hiyo naomba tulisimamie vizuri likamilike kwa wakati, ili nia njema ya Mheshimiwa Rais angalau ya kuwafuta jasho watumishi hao ambao walibainika na makosa hayo basi ikamilike ndani ya muda mfupi, kwa sababu maamuzi yakishafanyika kinachotakiwa ni utekelezaji mara moja. Mifuko imejipanga kuanzia tarehe 1 fedha itaanza kutolewa. Kwa hiyo hao watumishi hata leo baada ya tangazo hili wanaweza kaanza kwenda kwa waajiri wao. Hii tarehe 1 niliyoitamka ni tarehe ya kuanza kulipa, lakini kuanza prosesi ruksa hata leo mnaweza mkaanza kwenda kwa waajiri wenu ili tuweze kufanya mara moja kutekeleza maagizo ya rais wetu na amiri jeshi mkuu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndugu zangu, naona tumeeleweka kwa sababu maswali yalikuwa ni hayo na naamini tumeyajibu. Kwa hiyo niwatakie kila laheri na niwashukuru tena kwa kufika.
Nakupa mkono.
Asante sana. Asante. Asante. Asanteni, tunawashukuru.
Jamani, asanteni sana.